Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama unavyofahamu, katika huduma yangu mara nyingi imekuwa na changamoto, imekuwa na vita kubwa, na kama unavyofahamu nimekuwa na safari ya kuelekea katika mji wa Matamba. Mji wa Matamba kidogo serikali bado haijauchungulia sana katika upande wa miundombinu ya barabara. Kiukweli ukiwa umealikwa ama unahitajika kwenda kutumika Matamba, unajihoji maswali mara mbili mbili. Kiukweli nimekuja mara ya kwanza, bahati nzuri kidogo niliishia pale Chimara, lakini kwa sababu kutokana na changamoto ya huduma yangu kwa usalama zaidi, imenihitaji mpaka nitumie gari kutokana na changamoto. Najua lazima pia uwe na umakini. Kwa hiyo imekuwa ngumu zaidi kupanda daradara zile kutokana na usalama zaidi kwenye huduma yangu ya sasa hivi. Kwa hiyo nilikuja miaka fulani hivi hapa Matamba, imebidi nirudi tena kwa sababu watu walinihitaji tena. Sasa wakati ninakuja hapa nimejaribu kutumia gari yangu hii. Hii gari unayoiona, kama unavyofahamu hizi gari Crown ziko chini kidogo. Ziko chini. Sasa barabara ya huku kiukweli ukipita, watu ambao wanapafahamu Matamba, kiukweli utakuja kuelewa kwamba kuna changamoto ya barabara. Kwanza watu wanapopita huku wanajiuliza kwamba utapita kwa hiyo utafika. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo nimejikuta barabara imeleta shida, gari imepasua exhaust, ndio maana unaiona hapa inaunguruma zaidi. Na nilikuwa nimenasa polini kabisa. Bahati nzuri hapa nimefika, nimejikongoja mpaka hapa. Lakini pia yani mabampa, kila kitu huko mbele, yani majoint huko vyote vimevunjika vunjika huko, lakini chini kule kumepasuka pasuka kule chini, yani huko chini hapafai kabisa. Mwisho wa siku nimefika kijiji kimoja hiki hapa ambako ndo niliona taa. Baada ya kuona taa hapo, ninafika hapo eneo hilo kucheki tairi ya mbele hii nayo ikawa imepasuka. Imepasuka. Bahati nzuri nikawa na spare tire. Katika mji huo nikajaribu kugeuka kidogo. Sasa nataka kugeuka kidogo, sikuweza kwa sababu tairi kidogo ikawa imeishiwa upepo. Lakini katika hali ya kukaa hapo nikasema basi nitakaa hapa hapa, ni sehemu ya giza kama polini hivi kwenye mamiti. Bahati nzuri watu ambao ni Wasamaria wema, Mungu amejisazia watu, unawaona hawa watumishi wa Bwana vijana. Unajua, ngoja nikwambie, asili ya binadamu vijijini mara nyingi bado wana hofu ya Mungu sana. Yeye nimekuja kugundua kitu kimoja, ubinadamu na utu umeweza kutoweka sana, umetoweka mjini sehemu mbalimbali. Lakini huku nimekuja kugundua kwamba kuna watu bado wana hofu ya Mungu. Hawawezi kumuona mtu ana changamoto barabarani wakampita. Nimekutana na vijana mara kadhaa kwa sababu nimepata kunasa njiani kwa mara ya kwanza. Vijana wawili wakawa wamekuja pale, ni wadogo tu, lakini wamenisaidia sana mpaka kuingoa hii gari mara inasa kwenye mawe barabarani. Unaona, wakaingoa. Na vijana mpaka niliwashangaa sana. Alafu nilipojaribu kuwapa hela wakakataa. Niliwashangaa sana wale vijana. Sasa nimefika hapa nimepata matatizo. Nimekutana na kijana mmoja anaendesha bodaboda hapa. Wa kwanza ni huyu hapa unayemuona hapa. Huyu mtumishi nimekutana naye hapa. Ukimwangalia kijana unaweza ukachukulia kawaida, lakini ndani yake ana hofu ya Mungu sana. Yaani bado ana Mungu, ana roho wa Mungu sana. Kwa hiyo amekuta pale tena ni usiku. Sasa watu wengine uwezo kumsimamisha usiku, tena yuko busy, akuta na kuna gari akasimama. Huyu kijana alisimama kabisa na bodaboda yake na ni gizani polini pale. Akasimama, akanisikiliza, nikamwambia bwana ise, nina shida hapa, kijiji hiki kinaitwaje? Ndo akanielekeza. Umenielewa vizuri. Sasa nikamweleza kumbe nishapotea na njia yenyewe nishapotea. Huyu kijana akaamua kunisaidia, alikuwa na wenzake. Hasa mwisho wa siku akaja, huyu ni kaka yake, ndugu yake huyu ambaye ni mwenyeji kabisa hapa, pia ni mtu ambaye anafahamika sana hapa. Kuja hapa naye akasimamisha gari, kusimamisha pikipiki yake, akaamua na yeye kuniulizia. Akasema kuna nini? Hasa kuniuliza maswali mawili mara tatu, ndipo tukatambulishana. Baada ya kunifahamu akasema no, haiwezekani, siwezi kukuacha hapo mtumishi, ninatamani sana sasa nikusaidie. Kwa hiyo huyu alianza kufanya jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba ananisaidia. Kiukweli huyu ndugu amefanya kazi kubwa sana akishirikiana na huyu ndugu, lakini pia wakiwa pamoja na huyu kijana ambao ni mdogo wao huyu hapa.
ambapo wote wamesimama kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanasaidia kunitoa pale polini mpaka hapo unapoona wamenivuta hapo, wamekuja wakatafuta jeki vijijini huku wameleta, wameenda kuwazima. Changamoto imekuwa ni changamoto kubwa sana hata kupata jeki, kwa sababu jeki zangu, jeki pamoja na wespana zote zimeibiwa huko nyuma huko, zimeibiwa zote. Umeona, kwa hiyo hata kukusaidia mtu ikawa ni changamoto sana. Kwa kwangu kimeonekana ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo tukahangaika sasa tunapata wapi? Kwa sababu gari ilikuwa inakwaruza huku, vyuma vyote na mabampa yote yamepasuka huko chini. Kwa ana kwaruza chini. Sasa wakaniambia mtumishi, hebu tujikongoje kidogo tusogee mpaka kwenye kagereji kako pale chini kwenye kijiji hapa. Ndio sasa tumefika mpaka hapo unapoona hapa. Kuna sijui ni sola, mimi sijui ni kitu gani hiki. Kwa hiyo hapa tumefika hapa ndo wamenileta hapa, wanajaribu sasa kujaribu kufunga funga hizo spana zilizoko hapo ili tu tupate nafasi ya kusogea kuelekea Matamba. Kwa nini nimeweza kuleta hii picture na story hii ama ushuhuda huu wa hawa wapendwa? Kiukweli nimerudisha nyuma sana kumbukumbu zangu. Nataka nizungumze kitu kimoja kwa ajili ya hawa wapendwa. Wewe unayenisikiliza hapo, najua ni mtazamaji wangu ambaye unanitazama katika mabara ya Afrika, mabara ya Amerika kule Marekani, unaweza ukaona unatazama hapo. Kuna kitu leo nataka ujifunze hapa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema hivi, katika siku ya mwisho Yesu Kristo atakapokuja atasema jambo moja. Atasema, nilikuwa na njaa lakini hamkunipa chakula. Sasa swali wengine watauliza, lini tulikuona Yesu na njaa hatukukupa chakula? Yesu atawajibu watu, wakati mlipo waona watumishi wangu wakiwa wana matatizo, wakiwa na njaa, wakiwa na uhitaji, hamkuwasaidia. Maana yake mimi ndiye hamkunisaidia. Umenielewa? Lakini Yesu atasema tena, nilikuwa nina njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkanipa maji. Maana siku hiyo Yesu atayanena maneno kwa watu ambao wametoa misaada kwa watumishi na kwa watu wengine wasiojiweza na wahitaji wengine wenye matatizo mbalimbali. Sio mpaka watumishi tu. Unapotenda jambo kwa mtu yeyote mwenye shida, mwenye uhitaji, mwenye kukosa mavazi, haumtendei tu huyo mtu. Manake huyo ni mtu wa Mungu. Huyo ameumbwa na Mungu. Kila mwanadamu chini ya jua anaongozwa na Mungu. Nafsi na pumzi iko ndani ya pumzi ya Mungu iko ndani yake. Kwa hiyo unapomsaidia yule mtu umeweka hazina siku ya mwisho. Yaani nafasi hiyo tu inaweza ikakupa advantage ya wewe ya kuona uzima wa milele. Kuna watu ambao wataukosa uzima wa milele kwa sababu tu ya kudharau watu wako kwenye matatizo. Unakuta mtu yuko na changamoto unampita, halafu wewe una uwezo wa kumsaidia. Sasa ndio Yesu Kristo atawakataa watu siku ya mwisho. Sasa hao watu wamefanya jambo la kipekee, japokuwa wanaweza wasijue, lakini wamefanya jambo moja la kipekee sana. Hebu fikiria, kama mimi wangeniniacha hapo polini nikapata matatizo, wasingenisaidia nikapata matatizo. Hebu fikiria, kuna hasara ngapi za roho ambazo ninazoziendea huko kwenda kuzihubiria? Hasara ngapi zingepatikana? Hebu fikiria pia kama wasingenisaidia hawa. Sasa hivi hapa mkutano tumechelewa, nimechelewa kufika kwa sababu ya barabara. Ina maana kuna watu wamesubiria kwenye mkutano mpaka mkutano umeisha, bibi bila kufika. Lakini hawa wapendwa wamesimama pamoja nami. Ina maana hawa wamefanya kazi ya Mungu kuhakikisha kwamba mimi nafika hapo. Kwa hiyo hawa watu wana advantage kubwa na wana baraka kubwa mbele za Mungu. Niseme tu, tujifunze sana kupitia hawa watu. Tuwe na utu, tuwe na ubinadamu. Sikilizeni wapendwa, sikiliza, nyakati za mwisho Biblia inasema upendo wa wengi utapoa. Sasa sikiliza nikwambie, kuna mtu unaweza ukamkuta nyakati hizi ana matatizo, unampita, unafikiri nini? Sio kwamba umjui, ubinadamu haupo, upendo asili haupo. Zamani ilikuwa mno uwezo ukamkuta mtu ana matatizo ukampita hata kama sio ndugu yako, kwa sababu tu ni binadamu, ilikuwa ni lazima umsaidie. Umeelewa vizuri? Leo hii hapa mtu anakupita kabisa, unakufa pale, unalia njaa na ana uwezo wa kukusaidia, anakupita. Maana yake Biblia inasema sasa upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Lakini hawa wapendwa wameonyesha mfano.
Kwa kweli mimi nimebarikiwa na hawa, na ndio maana nikaamua kusema kwamba watumishi msiondoke kwanza, nataka tuchukue kumbukumbu. Hii ni moja ya kuwafundisha watu wengine. Ikiwa kama mtumishi wa Mungu nimeona nilete ujumbe ili watu wajifunze. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Na nashukuru sana. Na bahati nzuri hapa wengine wameokoka, japokuwa sijawauliza sana wote. Hebu labda niulize mtu mmoja mmoja. Rafiki yangu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Richman.
Unaitwa nani?
Richman Fesnon.
Richman.
Ndiyo.
Okay. Wewe ni kabila gani?
Mkinga.
Mkinga.
Ndiyo.
Kwa nini umekuwa na moyo wa kusaidia mtu ambaye umemkuta tu polini? Wewe umeokoka?
Ndiyo.
Umeokoka. Unasali dhehebu gani?
Mimi Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki.
Ndiyo.
Nataka nizungumze kitu kabla ya kutoka kwa huyu mpendwa, wewe unanitazama hapo. Kanisa Katoliki ni kanisa ambalo linafundisha imani fulani. Kwa watu wa makanisa ya kiroho na wengine wanaweza kusema Wakatoliki hajaokoka. Sikiliza, Mungu ana watu kila dhehebu. Narudia tena, Mungu ana watu wake kila dhehebu. Hata kwa Waislamu kuna watu wa Mungu, hata kama kuna Waislamu. Sasa lazima uelewe hivyo. Na Mungu ana watu wake kila dhehebu. Waislamu ndani yake kuna watu wake Mungu humo ndani wanaojua ukweli, na Mungu atawaita kwa wakati wake. Huyu mtumishi amesema ni Mkatoliki. Sasa wewe mlokole, wewe MWGT, TAG, MKKT na sehemu nyingine, unaweza ukasema Mkatoliki toka lini anaokoka anamjua Mungu? Sikiliza, wapo Wakatoliki ambao wanamjua Mungu. Miongoni mwao ni huyu, ana hofu ya Mungu, ana ubinadamu. Huo ndio utakatifu, unaitwa utakatifu. Hata kama wewe ni mtu ambaye unasali si dhehebu gani umeokoka, kama huna ubinadamu asili na upendo, wewe hamna kitu. Ina maana wewe mlokole ungenikuta hapo, ungepita ungesema simfahamu huyu mtu, tayari hapo ulokole wako ingekuwa ni bure. Lakini mpendwa amesimama na kunisaidia. Na kuna baridi huku ninaongea hapa natetemeka, kama unavyofahamu mimi nina operation, mimi nina nini. Sisi watumishi wa Mungu tunapita kwenye changamoto nyingi sana. Kumbuka nina operation, nina viungo bandia, nina mawaya kwenye mwili na mavyuma mwilini. Kwa hiyo bado hapa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini wapendwa wamesimama ili wasimame pamoja nami. Kwa kweli Mungu akubariki mdogo wangu. Lakini nirudi tena kwa mtumishi hapa, nimemkuta hapa. Wewe unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Lawrence Ngetile Kalangali.
Lawrence.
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 Yeah.
Okay, wewe ni kabila gani?
Mnyakyusa.
Mnyakyusa, mtu wa Mbeya.
Ndiyo.
Wakina mwa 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 mwa.
Kina Ngetile.
Lakini wewe kwa nini hujaitwa mwa?
Sijajua jina tu.
Ulichanganya changanya huko. Okay.
Ndiyo.
Nini kimesababisha ndani yako kuna hofu ya Mungu? Wewe umeokoka?
Ndiyo.
Umeokoka. Unasali dhehebu gani?
Lutheran.
Lutheran.
Ndiyo.
Okay, Mungu akubariki sana bwana.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru mtumishi.
Na umekuwepo huku kwa muda gani?
Kwa muda miaka kama 15.
Miaka 15.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa ni kama mzaliwa kabisa.
Na ni mtumishi hapo, nafanya kazi hapo mahali hapo.
Oho, kwa kweli Mungu akubariki sana.
Ndiyo. Amin.
Sehemu moyo ambao mlionao endeleeni kuwa nao.
Amina.
Hiyo ni hazina ambayo imesalia kwenye ulimwengu wa leo.
Nashukuru, karibu sana.
Watu wameharibika mioyo yao.
Amina.
Saidia watu.
Hongera sana pia kwa kazi yao ya Mungu.
Amina. Amen, amen. Mtazamaji, huyu ndugu nimejaribu kuongea naye wakati huyu kaka yake amekuja hapa kwa ajili ya kuomba nafasi ya kusimamisha hii gari hapa wanisaidie. Bahati nzuri huyu ni kiongozi katika eneo hili. Kumbe ni miongoni mwa watu ambao wananifuatilia katika utumishi wangu, kwenye changamoto, kuanzia kwenye uimbaji, kwenye mahubiri na vitu mbalimbali. Kwa hiyo Mungu ametengeneza pia urafiki na connection. Kwa hiyo na yeye pia ni moja ya connection ambayo tumeifanya hapa ya kujuana zaidi. Huenda walikuwa wananisikiliza kwenye vyombo vya habari na kwenye TV na radio na nyimbo mbalimbali, lakini hatujaonana. Kwa hiyo tukio hili limetukutanisha na wao, na mimi nimebarikiwa kukutana na huyu mpendwa kwa sababu ni mtu ambaye pia amenifuatilia muda mrefu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Lakini pia ninaye sasa huyu kaka yake ambaye ndo amesimama, amekataa akasema no, hata kama kuna baridi inawezekana tu kukusaidia. Yeye amesema haiwezekani, nitapambana mpaka kuweza kuhakikisha kwamba nakusaidia. Lakini wakati ananishuhudia huyu ndugu, alinishuhudia kwamba alikuwa hajanifahamu bado, akanishuhudia naye alipata ajali kali ya gari ambayo naye amepasuliwa tumbo, Wakati anishuhudia sikutaka kumwambia mimi nimepitia hizo challenge kubwa. Umenena vizuri, lakini nilibaki ninasikitika kwamba Mungu ametukutanisha kwenye mazingira fulani hivi magumu, lakini pia ana moyo wa kusaidia, lakini pia na yeye ana mshono, na kwenye baridi kama hii sijui yeye anajisikiaje. Labda nimuulize rafiki yangu, wewe unaitwa nani bwana?
To Angelo Emmanuel Sanga.
Unaitwa nani?
Angelo Emmanuel Sanga.
Angelo. Wewe ni kabila gani?
Mimi Mkinga.
Wewe ni Mkinga.
Yeah.
Asilimia kubwa ya Wakinga hawajaokoka na hawamjui Mungu kabisa. Maana Wakinga wengi ni wachawi. Wewe inaonekana kwamba umeokoka. Imekuwa kuwaje mpaka ukaokoka? Mkinga anaokoka kweli kweli? Imekuwa kuwaje? Yesu amekukuta wapi bwana?
Kwanza wewe ndio umekuwa muda wangu toka huko BCS kabla sijaja kuja kuimba gospel.
Oh.
Oh,
Unajua mpenzi mtazamaji, huyu ndugu anani surprise. Mimi nilijua tu ananijua hapo. Unajua kuna watu historia yangu kidogo hawaifahamu. Umeelewa vizuri. Sasa huyu ndo amenionyesha kwamba kweli amenifahamu fika. Maana yake nikizungumzia mtu akianza kuzungumza kuanzia BSS anafahamu mimi nilikuwa ni mtu nimetanga mbali na ulimwengu, nimeanzia duniani kule. Kwa hiyo mtu automatically mtu akinizungumzia BSS hata huyo naanza kuelewa sasa, kumbe huyu anajua safari yangu ya mpaka hapa nimefika kuitwa mtumishi. Kwa hiyo huyu anakuwa na uhakika mkubwa. Kwa hiyo mtumishi, kumbe nimekuwa role model kuanzia katika kipindi cha maisha ya kidunia kule.
kabisa sababu
Kweli. Sasa enzi hizo ulikuwa wapi bwana?
changamoto za maisha mimi nikianza niko nikwambia kabla sijaja kufanya kazi hapa, niliwa hapa. So mimi
Hebu ongeza sauti kidogo, kuna mtu atajifunza kitu hapa.
kipindi kile nikwambia nilikuwa ni muni sana kama wa maisha ya kiuni mtaani.
Ulikuwa na maisha ya kiuni mtaani ukiwa Mbeya.
Sana sana. Yeah.
Aha.
Lakini after kuanza kufuatia BSS nikakuta wewe.
Ukiwa fuatia BSS ndio ukaniona mle ndani, eh?
Ya BSS. Ya kuna salama kana kwa kwa kupitia vile nikajifunza kitu kupitia wewe.
Ndio.
Nikajikuta mimi napenda kuimba mpaka leo hivi.
Oh.
Nipo kwenye kwaya pia ni mtu ambaye anaimba.
Oh.
Na pia ni soloist kwenye kwaya hiyo hapo.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Kwa kupitia nimejifunza vitu vingi na nimekuta na morali sana kuimba katika njia ya dini kabisa mpaka leo.
Kweli. Mpenzi mtazamaji wangu, hebu angalia kitu kimoja, kitu kama hiki. Anasema kwamba katika situation ya maisha yangu ya mapito kuanzia kuwa katika mashindano ya Bongo Star Search mwaka 2000 huo 2007 2008, yeye alinifuatia. Anasema na yeye alikuwa ni mtu wa kidunia sana, kwa muuni sana huko Mbeya. Anasema wakati ameanza kunifuatilia BSS hapo akafurahia kwa kile kitu ninachokifanya. Kwa hiyo akawa ni shabiki yangu sana sana sana, na hii ikampelekea mpaka kuanza kutamani kuimba, na mwisho wa siku nadhani nimeshinda Bongo Star Search, ameendelea kunifuatilia pia, na anasema imefikia hatua kuwa role model wake, na yeye sasa hivi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na anaendelea hapa vijijini, na yeye ni soloist katika kanisa ambapo alipo anaabudu na kusali. Hasa rafiki yangu, labda nikuulize swali moja. Wewe ina maana mpaka sasa hivi umekuwa soloist, changamoto gani unazipitia kwenye uimbaji wako kama kijana?
Katika uimbaji ni changamoto nazopitia ni nyingi kama kijana, sababu unatafuta maisha.
Ndio.
Pia na mimi nimetumwa na Mungu kueneza neno la Mungu, kueneza injili ya Mungu.
Ndio. Ndio.
So unakuta changamoto ni mitaji. Mimi nataka niende sehemu fulani, sina usafiri, sina nini.
Mitaji.
Kwa hiyo tamani kueneza neno la Mungu, lakini changamoto ni hizo tunazopitia.
Unapitia changamoto za uchumi.
Ya na uchumi. Shida ni huku jijini pia kuenda sehemu jiji ambayo ni kidogo kuna distance ndefu. Kwa hiyo uchumi kidogo.
Inakuwa ni changamoto. Mtazamaji, sikiliza nikwambie kitu kimoja unanitazama hapa. Huyu ndugu kuna kitu ambacho unaweza kujifunza. Yeye pia amekuwa na wito na kiu ya kumtumikia Mungu, lakini anasema challenge kubwa katika utumishi ni uchumi. Niliwahi kufundisha somo moja linalosema kwamba katika nyakati za mwisho tutakapokaribia sana, wale watu ambao wanamjua Mungu wa kweli na wanatamani kumtumikia Mungu sana, Biblia inasema kwamba shetani atawabana kwenye uchumi. Lengo la kuwabana kwenye uchumi ili kusudi tu wamwache Mungu ili wamwabudu yeye shetani. Wanamwabuduje basi? Wanamwabudu kwa njia ya kudili na mambo ya kutafuta kwa njia za ziada kama wanavyotafuta wapagani. Kwa hiyo huyu ili kusudi amwabudu shetani, kwa hiyo shetani atakachokifanya atambana kwenye uchumi. Yaani ina maana kwenye uchumi hatofanikiwa. Yaani mambo yatakuwa ni magumu kwa watu wa Mungu. Lengo la shetani ni nini? Lengo la shetani kuhakikisha kwamba anawabana kwenye uchumi ili wasimpendeze Mungu, ili wasimtumikie Mungu, ili wasimwabudu Mungu. Kwa sasa hivi kizazi tulicho nacho cha watu wanaomjua Mungu, utakuta Changamoto kwenye maisha yao. Kila mtu anayesema mimi namjua Mungu, kila mtu anasema mimi natamani kuwa na maisha ya amani, maisha ya haki, sitamani maisha mabaya. Hali zao za maisha zinakuwa za kusuasua. Lakini ukienda kwa wapagani, wale wapagani ambao hawamjui Mungu, hawana mambo ya Mungu, hawataki kuishi katika haki, hautashangaa wanakesha kwenye baa na pesa haziishi. Umeona vizuri? Alafu unakuta maisha yao ni mazuri sana, wamebadilisha mavazi, wanakula wanavyotaka. Ni kwa sababu gani? Shetani anajua kwamba hao ni wa kwake. Lakini kwa wakati huu shetani anadili na vijana wanaotamani kumtumikia Mungu, wanaotamani kuishi maisha mazuri ya amani ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo shetani atakachokifanya ni kuhakikisha kwamba anawaharibia uchumi. Kwa hiyo hata huyu ndugu amezungumza changamoto anayoipitia ni uchumi na changamoto hapa na pale. Kwa hiyo anapata shida, amejituma kwenda huko na kule, na hapa alipo amekuja ni vijijini hapa, lakini ni kijana ambaye ameamua kupambana na hali, lakini bado ndani yake kuna hofu ya kumtumikia Mungu. Mtazamaji, umejifunza kitu naamini kikubwa sana katika ulimwengu tulionao. Mungu amejisazia watu vijijini na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba Mungu hana watu sehemu mbalimbali. Mungu ana watu mpaka mapolini, mpaka vijijini. Kama ndivyo hivi ulivyowaona watumishi wa Mungu. Sasa kuna mdogo wangu hapa ndo namalizia, ndo wa kwanza kabisa kusimamisha bodaboda. Sasa nataka nikuulize kijana wangu, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Erasto Sanga.
Erasto Sanga. Una ujasiri gani wa kusimamisha usiku na ni polini kama pale gizani ukasimamisha gari? Kwa nini umepata ujasiri gani? Haukuogopa?
Kweli niliogopa, ila basi tu yani kawaida, yani ndio inavyotakiwa kiukweli kwamba unapomkuta mwenzio kweli ameshindwa, unapaswa kumsaidia, japo kuna wengine unaweza kuwa unamsaidia kumbe ndio unaingia kwenye majanga, ila hivyo yani wapo ambao wengine unaweza kumsaidia ila ukakuta ndio umedumbukia moja kwa moja, ila ndio maana na mimi nimesimama mbele kidogo nione kama kweli mtu anahitaji wa kumsaidia, nikasimama mbele, nikasimama, nikashuka.
I say, hebu. Kwa hiyo automatically kwanza ilibidi ustop kwanza. Haukujali kwamba kuna changamoto gani unaweza ukaipitia. Kwa roho tu wa Mungu alikustopisha akasema ngoja nisimame niweze kumsaidia mtu, si ndio?
Ndio.
Ase mimi nikupongeze sana. Endelea kusaidia watu bila kujali, bila kukata tamaa. Mungu atakupigania. Kitendo ulichokifanya ni kikubwa sana. Rafiki yangu naye nitazama hapa, ninamtazama huyu kijana, kwangu mimi nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana. Neno la Mungu linasema watu wa Mungu, Mungu anawajua watu wake. Huyu kijana kuna kitu nimejifunza kitu kikubwa sana, ila nataka nibaki nacho moyoni na nitakishuhudia huko kwenye mikutano yangu. Kuna kitu nimejifunza kwa huyu kijana huyu. Kuna kitu kikubwa sana nimejifunza kwa huyu kijana. Katika safari yetu ya huu ulimwengu tunakoelekea mwisho, kuna kitu cha kipekee sana kwa huyu kijana. Mungu akubariki sana. Lakini natamani tukwambie tu kijana kwamba usibadilike. Ulimwengu umeharibika, ila usikubali kubadilika. Baki na asili hiyo hiyo, ni nzuri sana mbele za Mungu. Niseme tu mtazamaji, umejifunza kitu na umechota kitu. Badilika kwenye maisha yako. Mtumikie Mungu kwa aina mbalimbali. Hata hivi wamefanya, wamemtumikia Mungu. Wamemtumikia Mungu hawa watu, kwa sababu bila hivyo hawampendezi Mungu. Wamemtumikia Mungu. Mungu akubariki, nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.